Baba wa Taifa aliwahi kusema kuwa taifa lisilokuwa na utamaduni ni taifa mfu, kwa sababu utamaduni ndicho hasa kitambulisho cha taifa na kielelezo cha utashi wa watu wake. Utamaduni ni mwenendo wa maisha ya jamii, mtazamo wao wa mambo na taratibu zao za kuendeshea maisha zinazowatofautisha na jamii nyingine. Ngoma zetu za asili ni sehemu ya utamaduni huu. Ngoma hizi ni shule yetu, ngoma hizi ni burudani yetu, na ngoma hizi ni za kwetu, hivyo tuzisherehekee kikwetu kwetu. Ndugu yangu, leo nakupeleka pwani kwa Wazaramo. Huko utakutana na ngoma ya wanaume ya Mkwaju Ngoma. Mimi ni msimulizi wako Bilali Mandandu. Karibu. Ngoma za asili zilitumika kutuliza hasira za miungu, zilisaidia kuomba mvua na mavuno, lakini pia ngoma za asili zilizuia mabalaa. Kubwa kuliko vyote, ngoma za asili zilitumika wakati wa kufanya ibada. Ngoma zilikemea maovu na kuhimiza maadili katika jamii. Zilipandisha morali za askari kabla na baada ya kutoka vitani au kuwinda. Ngoma za asili zilileta umoja, zilileta mshikamano, zilileta udugu na uzalendo katika jamii. Kwa hakika, ngoma za asili zilituleta karibu, zikatufanya tuwe wamoja na wa jamii moja. Kiini hasa, wazungu wanasema essence, kiini hasa cha ngoma ya wanaume ya Mkwaju Ngoma ni kipi?
Wakati huo kijana akishatimiza miaka kati ya miaka 9 na 10 anapelekwa jandoni. Akishapelekwa jandoni kule ataenda kufundishwa ujasiri kama mtoto wa kiume kwa ajili ya kwenda kuyakombaini maisha atakayekwenda kuishi wakati atapokuwa ameshafikia barehe, kwa maana ya kuwa tayari kama askari ama kama shujaa katika familia, kuisaidia familia yake. Mathalani, kwa maana atakuwa anafanya kazi za nyumbani akiwa anafahamu yeye ni nani katika ile familia, ikiwa kilimo, ikiwa mifugo, ikiwa uvuvi.
Ndugu yangu, hemu tumsikilize kaimu mkurugenzi msaidizi wa sehemu ya utafiti na masoko na mratibu mkuu wa uhifadhi wa ngoma za asili kutoka BASATA, Bi Bona Masenge, akizungumza na Shabani Habibu.
Ni ujumbe gani ambao ulikuwa unatolewa kwenye hii ngoma ya Mkwaju Ngoma?
Zilikuwa asili yake ni kuwakilisha ustaarabu, uzalendo, kwa maana utamaduni, kwa maana nidhamu, ushirikiano, lakini kubwa zaidi kwa maana kuilinda na kujenga uzalamu na kuudumisha.
Ifahamu miiko, maadili pamoja na vitu vya kuzingatia wakati wa uchezaji wa ngoma hii. Vitu kama vile maleba ama mavazi yanayotumika wakati wa uchezaji na viambata vingine ambavyo mchezaji wa ngoma ya Mkwaju Ngoma anakuwa navyo.
Walikuwa akivaa suruali, ni wengine walikuwa wanavaa pensi, kwa maana masuruali yaliyokatwa pande, maana miguu ya chini inakuwa iko wazi, lakini lazima avae na ubega, ambaye ubega huyu anaweza akatumia kaniki, akatumia kitenge, akatumia marekani, kwa maana shuka nyeupe.
Na wanapocheza wengine wamefunga vitu fulani miguuni, ni vitu gani ambavyo labda vinanogesha zaidi ile ngoma vilikuwa vinatumika?
Sisi tulikuwa tunavaa nyangili, lakini hiyo nyangili sio zinakuwa nyingi, zinaweza zikavaliwa mbili, moja, kwa ajili ya kupata ule mlio wa ile kengele inayogonga wakati akikingita mguu akicheza. Hilo alikuwa anatumia. Lakini pia wengine walikuwa wanatumia mbega. Yaani yule mnyama mmoja anaitwa mbega ambaye ana zile nywele ndefu kama rasta. Inawezekana kati ya watu 20 30 wanaocheza watatu wakawemo.
Ambayo kwa ajili ya kama kipambo, kama reflective, kuonyesha kama huyo inawezekana akawa ndio leader kwenye ile ngoma. Lakini pia mwingine walikuwa wanavaa shanga nyeupe. Unaweza ukavaa ushanga mweupe ambao una shanga nene zile, akavaa na yenyewe ikavalishwa rubega, ikapita hivi rubega, sio ya kuvaa round ile ya kupita rubega.
Ngoma za kupiga zile, nimeona ngoma, ile ngoma ni inatengenezwa na ngozi ya nini, lakini pia nimeona marimba.
Haya marimba kwetu kuna mti mmoja unaitwa mkenge, walikuwa wanatumia mkenge tuli kutengeneza marimba. Na ngoma pia wanatumia mkenge tuli ambaye ile miti inayotengenezwa vinu vya kutwangia nafaka. Ndio ile pia miti ile ambayo ndio hiyo mikenge inatumika kwa ajili ya kutengeneza ngoma, alafu pia pamoja na ngozi za wanyama. Kwa nyakati za nyuma nilikuwa naona sana wanatumia ngozi ya mnyama anaitwa kidukwi, mbala, nokela. Hawa wanyama ndio walitumika sana ngozi zao kuambia ngoma, kwa maana zina mwangwi mkubwa.
Zile ngoma unaweza ukazikumbuka zinaitwaje? Kwa sababu kuna ngoma kubwa labda, kuna ipi na ipi, zina majina gani na labda wapigaji walikuwa ni wangapi, namna wanavyojipanga ule mziki, yani mpaka unajaa unakolea, ni wanatakiwa wawe watu wangapi na ngoma za aina ngapi ngapi?
Kwanza kabisa kuna mpiga kibati. Mpiga kibati huwa ndiye mwanzilishi wa ngoma na ndiye mtunza mwendo namba moja katika kundi hili. Wapigaji wengine wote hufuata mwendo wake. Anayefuata huwa ni mpiga manyanga. Mpiga manyanga huongeza ladha kwa mpiga kibati, lakini naye hutunza mwendo. Baada ya hapo huingia mpiga chapuo kubwa. Hii ndiyo ngoma ya kwanza kupiga midundo ya mwendo kwa kuchanganya ladha mbili tofauti. Ladha hizi mbili hutokana na jinsi ilivyotengenezwa. Kwa upande mmoja imewambwa kwa ngozi ngumu ya ng'ombe na kwa upande wa pili imewambwa na ngozi laini ya mbuzi. Chapuo kubwa huambatana na chapuo ndogo. Hii imewambwa kwa ngozi ya aina moja pande zote mbili, na mpigaji wa ngoma hii humfuata mpigaji wa chapuo kubwa. Kwa utamaduni wa Wazaramo, hawa wapiga ngoma za chapuo hukaa juu ya kitanda cha kamba. Mpiga ngoma kiongozi hupiga ngoma tano ambapo hukalia ngoma mbili. Ngoma kubwa huitwa msondo na ndogo huitwa boi. Hizi zamani zilitengenezwa kwa mti wa mkenge, lakini kwa sasa zinatengenezwa kwa mabomba ya maji na zimewambwa upande mmoja tu na kuachwa wazi upande wa pili ili kutolewa sauti. Kulia kwake kuna ngoma mbili zinaitwa ngezi au vidalidali. Hizi ngoma zikipigwa huleta amshaamsha au huongeza mzuka kwa mchezaji aliyoko jukwani. Ngoma ya mwisho ni ngoma kubwa kuliko zote. Hii ngoma huitwa mlungula. Ni ngoma yenye sauti kubwa sana. Katika uzalishaji wa sauti, ngoma mbili za ngezi au vidalidali pamoja na ngoma kubwa ya mlungula huchimbiwa chini ya ardhi. Hii husababisha ngoma kutoa mdundo na mrindimo ulioshiba na unaosikika kutokea mbali zaidi. Hizi ngoma zote tano za mpiga ngoma kiongozi ndio hasa huleta hamasa kwa wachezaji, kwani huwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza midundo na mirindimo ya ufundi wa kiubunifu.
Wewe unafikiri katika kuhifadhi hizi ngoma nini kifanyike?
Kwanza watafutwe watu wazima wa umri wangu, labda walionizidi na mimi kidogo, kwa sababu wale wanaocheza ukiwaona si wengi hawakuiona ngoma Uzaramo. Sasa tuwapate watu ambao kama ulivyosema walioziona hizo ngoma za Kizaramo, tukawashirikisha, alafu wao wakatuelekeza na wakatuongoza. Hawa vijana sasa wakawa kama wanapata elimu ya ile ngoma wanaitaka kucheza. Leo tukisema tunacheza ngoma ya Kizaramo, waone ngoma ya Kizaramo vitu vyake. Kuna koo kabisa, inaonekana kabisa koo hii asili yao wao ni kupiga ngoma, zilikuwepo. Kwa hiyo watu wanapohitaji ngoma wanakwenda kwenye familia hizo. Lakini kuna wale ambao walikuwa wanajiunga hata atokani na koo, labda obi yake tu anapenda ile ngoma na yenyewe akawa wanashiriki. Niwapongeze kama wizara, kama taasisi kukumbuka sisi kama Waafrika tuna asili zetu.
Pongezi za dhati ziende kwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, Daktari Kedmon Mapana, lakini pia kamati ya maendeleo ya sanaa, lakini bila kusahau bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa.
Ngoma hizi ni za kwetu, tuzisherekee kikwetu kwetu.